Maelfu ya watu walikongamana katika eneo la Maragua katika kaunti ya Murang'a kumpumzisha marehemu Joseph Kamaru. Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wakiwa baadhi ya viongozi waliohudhuria ibada hiyo. Joseph Kamaru alifariki tarehe 3 mwezi huu katika hospitali ya MP Shah hapa jijini Nairobi.
Ikawa ndiyo safari ya mwisho ya mzee Joseph Kamaru hapa duniani, safari ya kutoka Nairobi kuelekea Murang'a alipotarajiwa kupumzishwa. Umati mkubwa wa watu ukionyesha fika ushawishi aliokuwa nao Kamaru uliotokana na uimbaji wake tangu miaka ya 60. Magitaa yalizozingira jeneza lake yakisalia kama kumbukumbu ya muimbaji mashuhuri Joseph Kamaru. Familia yake ikikumbuka kama mzee mchangamufu na mpenda watu na taifa lake.
You have left behind a legacy, a role model for our children and their children to emulate. I thank you for all you did to make the world a better place for us. I love you and I miss you terribly.
Dad was the kind of person that was patient to listen to your problems and will respond wisely to your benefit and not ask anything in return. Dad had a soft spot for young generation as he loved inspiring them to mold a better future.
I'll personally miss the sleepovers I came and we jammed all night, playing 145 variations of your song on the guitar. Your words of wisdom from your school of experience, emphasizing the importance of acquiring good and proper education.
Ushawishi wake Kamaru ulimpa nafasi ya kutangamana na baadhi ya viongozi, wengi wakimjua kama rafiki kando na ustadi wake wa uimbaji.
Hakulea tu jamii yake. Tumeona hapa mbele yetu vijana wengi ambao amewashika mkono na wakawamenta, na leo hii watumia hicho kipawa kuendelea kututumbuiza na pia kutufundisha mengi vile mzee Kamaru alitufundisha.
Kamaru, mbali na kutuimbia, we can say without fear of any contradiction, he is a hero and a legend.
Joseph Kamaru alijitwika kwenye usanii mwaka 1957, utunzi wa nyimbo zake zikichangiwa pakubwa na matukio nchini na katika jamii. Kamaru aliweza kurekodi nyimbo nyingi kando na kuleta umaarufu wa aina ya muziki wa benga humo nchini. Marehemu Joseph Kamaru amemwacha mjane na watoto wanne.